Shani, huwa unatetea sana wanaume.
Be.
Na vipi kuhusu mama ambaye alikubali kuchana kipande cha kanga ili mwanaye avae? Mama ambaye alishinda njaa lakini alimnunulia mwanaye kitumbua akampa akala, yeye akavunga ameshiba. Mama ambaye jua lake, njaa yake, mvua yake, lakini huyo mama bado alimsomesha mtoto na leo huyo mtoto hamsaidii hata mia mbovu, na mama amekubali umaskini mpaka leo, lakini kuna mwanaye yuko ofisini anazungusha meza na bado hatoi hata msaada. Unamwambia nini?
Kitu cha kwanza kabisa, Mungu awabariki wamama wote wanaojitoa kwa niaba ya ndoto za watoto wao. Na mimi wanaume sijawahi kuwaficha, huwa nawachana ukweli mchungu. Yaani muhitimu pekee wa chuo bora duniani ni mama peke yake, ambaye tumbo lake ilikuwa ndo nyumba yako ya kwanza kumiliki wewe hapa duniani, kabla hata hujamiliki huo mjengo ambao wewe unaona ni wa maana. Alafu mgongo wake ndo ilikuwa gari yako ya kwanza wewe kuendesha, kabla hata hujazijua hizi sijui Prado sijui Range, huo ndo ulikuwa gari lako. Alafu kitanda chako ilikuwepo ni miguu yake, sijui unanielewa. Mtu ambaye alikuwa halali mpaka wewe ulale, huyo mtu ukimpuuza wewe una laana ya maisha. Yaani uko bize kwa mtoto wa mtu, unatuma meseji hazijibiwi, yupo online hachati na wewe, na kesho akikuomba 10,000 unatuma. Wewe umelogwa na aliyekuloga amekufa. Kwa sababu Mungu alikupa tu mwanamke mmoja ambaye atakuelewa, ambaye hana masimango na vitu vyake, ambaye upendo wake hautapungua. Umpe usimpe, uwe nacho usiwe nacho, ambaye ukimtatulia matatizo yako 90, yani matatizo yake 90, atakushukuru zaidi ya kile ulichomtatulia. Ila wengine, fanya ufanyavyo, una namna ya kumridhisha mwanamke. Unaweza ukatimiza yote unayohitaji wewe, ukaona kwako kama mwanaume ni bora kumfanyia mpenzi wako, kumbe mwenzako hata apendagi mwanaume anayefanya hivyo. Sijui unanielewa? Ko, jitoe sana, pambana sana bro, poteza muda wako kwa ajili ya mama yako. Mungu hataacha kukubariki. Ila kama unapoteza muda, unajitoa sana kwa niaba ya binti wa mtu ambaye tumekutana naye barabarani ukaomba namba ukapewa, oya, futa namba bro, maisha mengine yaendelee. Mama ndo mtu pekee muhimu zaidi unayemhitaji kwenye haya maisha kuliko kiumbe chochote. Baraka za mama ndo zinapigana vita yako dhidi ya watesi wako. Alafu unajiita oh bravo, sijui Kevo, sijui nani, Feti, Mina. Mama anakunywa kikombe cha uji huku una kazi tu ya kutoa out marafiki zako. We ni mweu. Kikubwa mama kwanza, huo ndo utajiri wa muhimu. Weza kumudu kuendeleza huduma kwa mzazi wako. Mzazi anapokutunza hajakutunza wewe uje uteseke na mtoto wa mtu uanze kulialia. Amekutunza ili kesho uje umtunze. Mzazi amekuzaa, Mungu amekuleta duniani ili uje upambanie malengo yako na utunze familia yako. Ndio maana mama yako akapewa wewe kama zawadi. Kuna wanaotoa mimba. Sasa wewe mama amejitahidi, amejikakamua, amekuzaa, mtunze, prove kwamba wewe ulikuja kama baraka. Isije akaanza kujutia baadaye kupata ujauzito wako. Kwa hiyo wanaume natakiwa sana kuzingatia kitu kingine. Usioe mwanamke ambaye atakuwa ni chanzo cha kuondoa amani kwenye moyo wa mama yako. Oa mwanamke ambaye hata wewe na mama yako mkipishana kauli bado atakuweka chini, muyaweke sawa. Mama ni mama tu. Yo mwanamke siku ukiishiwa ndo utajua alikuwepo kwa sababu ya vitu fulani, ila mama yako hakuachi hata uwe mweu, hata uwe mwizi. Shauri yako.